Hello guys. It's a boy Beka, you okay? Niko hapa na
Karosho.
huyu mwingine ako kwa nyuma ya kamera anaitwa.
Kioko mwenyewe.
Niko na Karo na Kioko na tuko mbele kunaoma, tuko tu hosini kwenda hosini na kurudi. Njaa.
Mimi nimechoka.
Niko njaa. So ni kutoka tu nani kutoka tu kwa nyumba tunaenda hosi kurudi kushughulika. Sasa hata tujakuwa tukiweka video. Umeona almost 3 days tujaweka video. So endeleeni kutuombea, endeleeni kutuombea sana, endeleeni kutuombea, pray for us.
Waombe Brayo.
Ombea Brayo, si pia tuombee tupata finances. Juu finances hazitoki. Niliwaambia tunataka 37K.
Na unajua hiyo 37K kila siku inaongezeka juu ya kwa hospitali.
Juu ya do. Tuka 37K na hakuna mtu hadi anachangamka.
Guys, unafaa changamke.
Familia Brayo tumejaribu kunani, hakuna. Hakuna mtu amechangamka. So guys, tuendeleeni kutuombea. Mungu afungue njia, Mungu afungue njia. Juu mimi nime try my all. I've tried what I can. But ni kama nalemewa. So tuendeleeni kuombeana. Tuombeane sana. So before tuende, let's pray. Father, Almighty Father, we thank you this particular moment. Thank you for the guidance. Thank you for everything. Thank you for the life. Nasema ni asante kwa kuwa umetuongoza tumefika siku ya leo. Tazama Baba, tunapoenda hospitali, kaendelee kutuongoza, kaendelee kutulinda. Tuweze tukaenda kuona kivuli cha Brayo na tuweze kukitoa mahali pale. Tashukuru jina lako tukisema ni asante. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
So guys, hatuendi hosi by the way. Sasa hii tunaenda kuona kuna tulipewa maelekezo, si ndio? Tulipewa maelekezo. Kuna mahali tunafaa tuende tuchukue ile, tuende tukaangalia kivuli. Tunafanya Brayo hapo na ilikuwa inafanya ako kwa koma niyo kivuli.
Mira.
So tunafaa tuende pale, tuna maombi, tumebeba along holy water, tuende tuombe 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 na Brayo aweze kutoka kwa hiyo kivuli, ndio akienda hospitali aweze kupona.
Ama hiyo kivuli pia ndo imeshika nini mambo ya finances.
Hata ndo sijui, labda ndo imeshika finance. So tunaenda kuomba, tuende pale, tuende tuombe, alafu tuone what will happen. So tuende hivi. Tuende kameramani. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna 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 Mungu mwingine aliye. John, tuimbe bana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. So guys, tumeambiwa kuna mwili kivuli ya Ibrahim imeletwa mahali hapa. Hapa tujua hadi ni wapi, ni mahali tu pa tumefichwa, tumeelekezwa na mtume. So na tukaweza kufanya ile kamera tukaona Queen akitoka. So tumekuja kuangalia ni nini kinaendelea. Sijui kama ni ukweli ama ni nini, but before tuende pale, sende pale nani anisaidie, msaidie kushika kamera kidogo ya kuja hapa kiasi. So no, before tuende guys, nataka tusaidiane kwa maombi. Kuja hivi, kuja hivi. Kuja huyu kusaidia kushika nani juu unajua hivi vitu zingine zinatakanga mwanaume. So kuja na hiyo holy water. Kwa nini nimeisahau? Biblia uko nayo? So before tufungue hii jeneza, tunaonekana wote.
Yes, Karoni kama amesaidia. Sawa.
Before tufungue hii jeneza at least tuombe, si ndio?
Watu
At least tuombe, at least tuombe.
itabidi tuombe. Itabidi tuombe kwa.
So kuja simama hapa, kuja simama hapa mbele.
Sasa
Unajua mimi na kitu kitokea yote mimi nataka kutoroka. So nataka tuombe alafu tufungue hii jeneza, si ndio?
mimi siwezi toroka.
Haya, tuanze. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako.
Jina la Yesu Kristo, mfalme wa majeshi, tazama tunakuja mbele zako Mungu wangu.
Tazama na wakati mwingine Baba Jehova. Tunasema ni asante katika kwa kibali cha maisha.
Kwa maana mfalme wa majeshi, tazama umetuelekeza hapa, umetuambia kuwa Mungu, tukipita hii njia tutaweza kumpata ndugu yetu.
Tunasema ni asante kwa kuwa umetuweza mpaka sehemu Jehova. Tazama Baba Jehova, shetani hana mamlaka, shetani hana nguvu, shetani hana mamlaka Baba Jehova ya kuja kuchukua mmoja wetu Baba Jehova.
Kwa maana Mungu wangu, tunakushukuru kwa sababu tunajua leo unaenda kufanya miujiza Mungu wangu.
Tunakuja kinyume na nguvu za shetani, tunakuja kinyume na nguvu za ibilisi, tunakuja kinyume na nguvu za ibilisi Baba Jehova.
Hakuna Mungu aliye kama mfalme wa majeshi. Kwa maana Mungu wangu, tuna uhakika kuwa wewe utatuongoza Mungu wangu na utatupa nguvu Mungu wangu.
Tazama Baba, kama ni hiki ambacho kinafanya Brayo asikuonekana, asiweze kupatikana, tunakemea katika jina la Yesu kikaweze kushindwa.
Kwa maana Mungu wangu, tushindanie, utulinde.
Shetani hana Mamlaka, shetani hana uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Mfalme wa majeshi na utuonekanie mfalme Mungu wangu.
Shetani hana uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Tuna imani na wewe mfalme Mungu wangu. Kwa imani utuwezeshe Mungu wangu.
Shetani hana uwezo katika jina la Yesu Kristo. Tazama Baba Jehova, tunakemea nguvu zote za shetani, mirago zote za shetani tunazikemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa.
Kwa maana Mungu wangu hata nguvu za giza zote tunafunga katika jina la Yesu. Tunazifunga kwa jina la Yesu Mungu wangu. Tunazingira hapa Mungu wangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Nguvu za shetani tunazikemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa.
Kwa imani Mungu wangu, utulinde Mungu wangu, tuonekanie Mungu wangu.
Nakuja kinyume na nguvu za shetani, nakuja kinyume na nguvu za giza Baba Jehova.
Tuma malaika wako saba wa vita mfalme wa majeshi watuzunguke na Mungu wangu watupiganie siku ya leo.
I anoint this place Baba Jehova, shetani hana mamlaka. Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Leo ni siku yako Mungu wangu. Leo ni siku ya kujidhihirisha kwa ufalme Mungu wangu.
Nakemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa. Shetani katika jina la Yesu zikaweza kushindwa.
Mfalme wa majeshi jidhihirishe Mungu wangu.
Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu.
Mfalme wa majeshi jionyeshe mfalme.
Maroho za vifo tunakemea katika jina la Yesu Kristo zikaweze kushindwa Baba Jehova.
Kwa imani ukatenda miujiza yako Mungu wangu, mfalme wa majeshi. Mfalme wa amani Mungu wangu, tuna imani na wewe kwa imani.
Angalia zitaweza kupata Brayo katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea katika jina la Yesu Kristo zikaweze kushinda in the name of Jesus Christ.
Tazama Mungu wangu yale yote ambayo yamekuwa akikukumba Mungu wangu kwa imani.
Tunazikemea katika jina la Yesu zikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Lakini leo Mungu wangu unaenda kufungua kwa jina la Yesu.
Shetani hana uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Kwa imani Mungu wangu Brayo ndugu yetu.
Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Tazama Mungu wangu amefungwa sana kwa imani, lakini leo tuna imani kuwa unaenda kumfungua.
Ndio.
Utamfungua Baba mfalme wa majeshi.
Yes.
Utamfungua mfalme wa amani.
Yes.
Utaweza kutenda leo makubwa.
Yes.
Nina imani na wewe Mungu.
Yes.
Nina imani na wewe Mungu.
Yes.
Ulisema Mungu wangu tukuite wakati wote na utatuitika.
Yes. Yes.
Tazama leo mfalme wa majeshi, utuitike mfalme wa amani.
Yes. Itika Jehova.
Kwa imani nainua mkono wangu, nainua mikono yangu.
Yes. Yes.
Beka, inua mkono wako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunaita nguvu za Mungu zishuke leo, nguvu za Baba zishuke, malaika wake washuke, damu ya Yesu ishuke leo, imwagike mara ya kwanza kwa jina la Yesu, mara ya pili kwa jina la Yesu, mara ya tatu kwa jina la Yesu, mara ya sita.
Shuka mahala hapa Jehova. Shuka mahala hapa Jehova. Shuka mahala hapa Jehova. Shuka mahala hapa Jehova. Fire. Kristo. Fire. Kristo. Fire. Kristo. Fire.
Kwa imani mfalme wa majeshi ukatenda Mungu wangu.
Yes.
Nina imani mfalme wa majeshi kuwa utatenda.
Yes.
Ninajua Mungu wangu wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Yes.
Ulisema Mungu wangu kwa imani tukikuamini utaweza kujidhihirisha.
Yes. Yes.
Na leo Mungu wangu tuna imani na wewe.
Yes.
Tukiwa na Beka na Karo Mungu wangu, ni wewe umetuongoza mfalme wa majeshi.
Yes. Katika jina la Yesu.
Hatujajua hapa, lakini ni kwa nguvu zako.
Yes.
Ni kwa maana Mungu wangu wewe ulisema hautatuachilia.
Hautatuacha Jehova.
Ulisema Mungu wangu hata wakati wote ule tukikuita utasimama pamoja nasi mfalme wa majeshi.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Tuna imani na wewe Mungu wangu.
Yes.
Tunajua utatenda siku ya leo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ukamfungua ndugu yetu mfalme wa majeshi. Na hata nyoyo zetu Mungu wangu kazilinde.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa maana Mungu wangu wewe Queen wa Murang'a asikuwe na uwezo Mungu wangu.
Zilinde Jehova. Hana uwezo katika jina la Yesu Kristo. Hana uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Damu yako mwana Yesu Kristo ikapigane na yeye Mungu wangu.
By the blood of Jesus Christ. Yes.
Ikapigane vita vyote.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wangu sisi hatuwezi vita.
Hatuwezi Jehova.
Hatuwezi mfalme wa majeshi.
Hatuwezi Jehova.
Hatuwezi Mungu wangu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ni wewe tu Yesu uliye na uwezo.
Yes.
Mfalme wa majeshi.
Yes.
Mfalme wa majeshi.
Yes.
Mungu mwenye uwezo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tenda miujiza yako siku ya leo.
Tenda Jehova.
Kwa maana Mungu wangu tenda.
Tenda Jehova.
Ukatuongoze.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ukatujalie hekima mfalme wa majeshi. Thank you Lord.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaleta maisha ya Abraham mbele zako Jehova. Tazama Baba Jehova hapo yupo hospitalini Baba Jehova, lakini Baba kivuli chake tunasikia kimeletwa mahali hapa Jehova. Tunakuja kukemea katika jina la Yesu kikaweza kushindwa. Tunaweza kukemea katika jina la Yesu kikaweza kushindwa. Baba, karudisha Abraham katika hali yake kawaida. Nguvu za shetani, nguvu za giza, nguvu za ibilisi Baba Jehova zinaweza kuja kumwangamiza hapa na pale, tunakemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa. Mamlaka ya shetani, nguvu za queen tunazimaliza katika jina la Yesu zikaweza kushindwa. Tazama shetani hana mamlaka, shetani hana uwezo, shetani hana nguvu Baba Jehova.
Yes. Yes.
Maroho za vifo tunazikemea katika jina la Yesu Kristo zikaweza kushindwa.
Yes my Father. Shindo kwa jina la Yesu.
Maroho za mapepo Baba Jehova, nguvu za giza, marine spirits tunazikemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa Baba Jehova.
Yes. Shindo kwa jina la Yesu. Zishindwe kwa jina la Yesu.
Nguvu za shetani, nguvu za giza Baba Jehova, Baba kukufa katika early age Baba Jehova tunakemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa.
Yes my God. Ndio Yesu.
Baba tazama Baba Jehova, moyo roho ya Bright tunaweka mikononi mwako, kailinde, kaiongoze kwa sababu ni Jehova.
Ndio Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Ndio Yesu. Thank you Lord. Amen.
Na hata huyu karatu tusaidie katika maombi. Ah, nyamaza nyamaza tu hapo kwa kamera.
Karo. Karo kuja kusaidia kwa maombi.
Hebu fungua fungua.
Beka fungua. Beka kabla fungua.
Fungua.
Umeweza umemwagilia maji. Holy water.
Fungua, fungua. Fungua. Kai. Karo. Ni Brayo.
Mtume alikuwa atuambia. Sasa ni mchezo.
Ni Brayo.
Ni Brayo.
Ni Brayo, shika hivi. Come, come, come.
Huyu ni Brayo.
Kuja shikilia.
Kuja nisaidie zoom.
Zoom, zoom.
Come, zoom.
My goodness. Na
Karo. Nadhani ni kitu wa kawaida.
Niko sure ni Brayo kweli.
Ni Brayo.
Kama shika hapo hivi kitu.
Ndio huyu.
Nisaidie kuomba.
Tumshikilie hapa. Shikilia. Shikilia pia sasa nataka kuona.
Mi sina nguvu. This is too much.
Kai. Wewe ya. Kai. Kai, sasa tufanye aje?
Niko sure ni Brayo.
Wewe ni Brayo.
Siamini.
Hebu songa songa nyuma, songa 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 tu nyuma, songa tu nyuma. Songa tu nyuma. Songa songa tu nyuma kidogo. Kwa nyuma kidogo. Niko na kamera. Na huyu Brayo mwenye ako si ni mgani?
Huyu si Brayo. Lakini ni Brayo, juu si alikuwa na hii alama hapa.
Na mbona sioni ile yenye ilikuwa imetoboka hapa?
Ile alama ya kudungwa.
Huyu si Brayo. But labda ni kivuli chake. So tunafaa tuweke imani tuombe.
Uko sure si kuna mtu? Nimepiga simu.
Sasa inabidi tukitoka hapa tuende hosi. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh,
Mi nasikia kuanguka.
you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa, uliotenda. Kwani mkienda huko mnanyamaza tu? Baba, uliotenda, tenda sasa, uliotenda, uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa, uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa, uliotenda, uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa, uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa. Waweza Baba, waweza Baba, waweza Baba, jina lako lihimidiwe. Oh, waweza Baba, waweza Yahweh, waweza Baba, jina lako lihimidiwe. So itabidi tumweke kwa maombi tuone kama Mungu anaweza mrudishia hali yake. Juu guys, hapa pale tuko tumeweza kupatana na mwili ya Brayo. But cha kushangaza ni kwamba kwa hospitali mwili ya Brayo inaonyesha kwamba iko huko, unaona? Kwa hospitali kuna nani inaitwa aje? Hospitali kuna ile kisu alidungwa iko hapo. But ukikuja hapa kwa nani? Kwa hapo kwa kivuli unapata mwili yako haina hadi dent, unaona?
Nomo.
Sasa tunashinda na kwa the previous video tumeona tuliweza kuspot Queen Murang'a akiwa hapo, unaona? So na hapa tulielekezwa na mtume. So guys, keep praying for Brayo. Sijui nini kinaendelea. Sijui nini kinaendelea mahali hapa. But sisi wacha tujaribu kitu tutafanya. Tunataka tuone kama hii kivuli labda inaweza toka hapa. At least maisha ya Brayo irudi back to normal, unaona? Nataka tuone at least kama maisha ya Brayo nani Kioko uko sawa? Nataka tuone kama maisha ya Brayo iko sawa. No, itarudi sawa. Unaona? So watu ombee tu, hebu tushike hii, shika hii. Nisaidie kwa imani. Ama hiyo niko sawa? Enda usaidie, nataka huyu anisaidie kuomba. So guys, as I was saying, hivyo ndo kuko. Tu pray, tuombe Brayo sana kwa sababu mimi sijui nini kinaendelea mahali hapa. Sijui nini kinaendelea. Hivyo tu venye ulikuwa umeshikilia ndo ashikilie hivyo. Hivyo tu kwa hiyo ango. So sijui nini kinaendelea. Sana nataka hapa tusaidiane tuombe. Shika hii, shika voice.
Sawa.
Tusaidiane tuombe. Tuone kama hii kivuli yake itatoka mahali hapa, si ndio? Haya, leta wimbo.
Unaona sisi hatuko peke yetu bwana.
Tuko peke yetu, Mungu yuko na sisi.
Hatuko peke yetu.
Mungu yuko na sisi. Wimbo.
Acha tuimbe damu ya Yesu.
Wimbo alafu tuombe. Wimbo alafu tuombe. Wimbo alafu tuombe.
Sawa.
Nini kinaendelea huko?
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Ya da da usafi
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu
ya da da
Kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha. Beka Roho ananiambia tuombe, Roho anasema tuombe. Tuombe Brayo afunguliwe. Inasemekana bado kuna Murang'a. Kuna venye amemshika kabisa.
Karo, kama huwezi omba, tukampani tuna wimbo hapo nyuma.
Kabisa. So Karo tusaidie na maombi hapo sasa. Tuimbie. Kwa imani, mfalme wa majeshi, Mungu mwenye uwezo, mfalme mwenye nguvu, tunakuamini Yesu.
Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo te, wewe mwamini,
Kwa imani wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni mwenye nguvu. Maisha yetu pasi na wewe Mungu sisi hatuwezi lolote. Mfalme wa majeshi, ulisema tukuite nawe utatuitika, Mungu wa majeshi.
waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, mwaminifu.
Siku ya leo Mungu wangu tunataka ujidhihirishe, mfalme wa majeshi. Tazama Mungu wangu, tumepitia wakati mgumu zaidi, mfalme wa majeshi. Tumeona mengi, mfalme wa majeshi. Lakini Mungu wangu wewe unaenda kutenda siku ya leo. Kwa imani Mungu wangu, mara ya kwanza mfalme wa majeshi, tunakuita siku ya leo Mungu wangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mahali hapa Jehova, tunauliza Baba restoration Baba Jehova, tunauliza restoration Baba Jehova.
Tunakuita mfalme wa majeshi, ukajidhihirishe Mungu wangu.
Tazama, shetani hana mamlaka, shetani hana uwezo, shetani hana mamlaka, shetani hana uwezo, shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Kwa imani ukamfungue ndugu yetu mfalme wa majeshi, nasi tukupe sifa mfalme wa majeshi.
Tunakuja kinyume na nguvu za shetani, tunakuja kinyume na nguvu za shetani, tunakuja kinyume na nguvu za ibilisi, tunakuja kinyume na nguvu za shetani, tunakuja kinyume na nguvu za giza Baba Jehova.
Usitutie aibuni mfalme wa majeshi. E Baba Mungu mwenye uweza, mfalme wa amani. Kwa imani Mungu wangu tenda Mungu wangu mfalme wa majeshi.
Maroho za vifo, maroho za giza Baba Jehova, tunakemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa.
Tazama Mungu wangu, vitisho vyote Mungu wangu ambavyo tunazipokea Mungu wangu.
Maroho za nguvu za giza Baba Jehova zikaweza kushindwa katika jina la Yesu.
Na hivi ni vitisho vya kwanza Mungu wangu vya kuvunja mioyo yetu mfalme wa majeshi.
Tunarudisha maisha yake back to life Baba Jehova.
Lakini mfalme wa majeshi, tuna imani Mungu wangu kuwa wewe ni mfalme mwenye nguvu.
Kifo chake tunarudisha back to the sender. Tunarudisha kifo chake back to the sender. Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nakemea katika jina la Yesu Kristo kushindwa.
Ukamfungue Mungu wangu ndugu yetu kwa imani.
Naomba Baba Jehova, mrejeshe uhai wake, mrejeshe uhai wake katika jina la Yesu Kristo.
Ukamfungue kutoka kwa miguu Mungu wangu mpaka kwa kichwa.
Shetani hana mamlaka, shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Kutoka kwa kichwa mfalme wa majeshi mpaka kwa miguu.
Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Ukamfungue mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba mfalme wa majeshi.
Nakemea katika jina la Yesu zikaweza kushindwa. Nguvu za shetani zikaweza kushindwa. Mapepo yaweze kushindwa. Zikaweza kushindwa. Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nakemea katika jina la Yesu Kristo. Zikaweza kushindwa katika jina la Jesus Christ. Ziweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa imani damu yako itiririke mahali hapa.
Ziweze kushindwa katika jina la Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea nguvu za shetani, tunakemea nguvu za ibilisi, tunakemea nguvu za ibilisi.
Ukatupe nguvu, ukatuondolea aibu. Ukatuondolea aibu.
Zikaweza kushindwa, fungua macho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ukatuondolea aibu. Tuondolee aibu.
Toroka mfungue, fungua macho Karo, songa nyuma, songa nyuma, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tuondolee mapito haya yote. Tuondolee mapito yote. Tuondolee mapito yote. Tuondolee mapito yote. Tuondolee mapito yote.
Ameweza kufungua macho, amfungua macho katika jina la Yesu Kristo, amfungua macho katika jina la Yesu Kristo, fungua macho katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ameweza kufungua katika jina la Yesu Kristo, anaweza katika jina la Yesu
Tuondolee mapito yote Yesu. Tuondolee. Tuondolee. Kwa imani mfalme wa majeshi. Mfalme wa majeshi. Nguvu zako zifanye miujiza Mungu wangu. Fanya Mungu wangu. Fanya.
Nakemea katika jina la Yesu Kristo, aweza kushindwa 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 katika jina la Yesu Kristo.
Fanya kwa imani. Ukamweke huru. Mweke huru. Mweke huru Yesu.
Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo, shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo, hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo, hataweza kufa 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 katika jina la Yesu Kristo.
Mweke huru Yesu. Mweke huru Yesu. Mweke huru Yesu. Mweke huru Yesu mara ya kwanza. Mweke huru Yesu mara ya pili. Mara ya tatu mfungue.
Shetani hana mamlaka.
Mara ya nne ukamfungue.
Tunarudisha uhai wake, tunarudisha uhai wake katika jina la Yesu Kristo.
Ukamponye. Ukamwachilie.
Uhai wake ukarudi katika jina la Yesu Kristo, ukarudi katika jina la Yesu Kristo.
Ukamzingire. Ukampiganie na ukamtetee.
Nakemea katika jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus.
Ukamfungue. Kwa maana Mungu, sisi hatuwezi pasipo na mfalme wa majeshi.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Brayo.
Mungu mwenye uweza.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu mwenye uweza.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu mwenye uweza.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Mfungue.
Fire in the name of Jesus.
Fungua kivuli chake.
Fire in the name of Jesus Christ. Fire katika jina la Yesu Kristo.
Fungua kivuli chake.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Fungua.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Fungua kwa imani. Fungua.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Mwachilie, mweke huru.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Mweke huru.
Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina Brayo.
Mweke huru kwa imani.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mweke huru.
Katika jina la Yesu Katika jina la Kwani ameenda wapi?
Akatoke kwa ile hospitali. Akatoke hata kwa utumwa wa ule Queen Murang'a.
Ameenda wapi?
Mfungue.
Ameenda wapi? Katika jina la Yesu Kristo.
Fungue.
Tunarudisha restoration katika jina la Yesu. Ameenda wapi? Ameenda wapi?
Ni gani? Mimi sijui, si ametoka kuku hapa.
Ameenda?
Ile imani yetu. Imani yetu imemfungua. Imani yetu imemfungua. Hatujakuja peke yetu Beka. Na nilikuambia hatukuja peke yetu. Ni imani. Imani inasema roho yake inarudi huko, nafsi yake. Nafsi yake inarudi huko kwa imani. Asante Yesu.
Wewe ya. Brother amerudi wapi? Tuombe toke hapo. Tuombe toke hapo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante ni kwa yoyo wako.
Mwani mfalme wa majeshi, Mungu wangu.
Tunasema ni asante kwa kutuongoza, kutulinda mpaka sehemu Jehova.
Mfalme Mungu wangu, tunakushukuru mfalme wa majeshi.
Tazama ni wakati mwingine tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo.
Tunajua ni Mungu mwenye uweza, mfalme mwenye nguvu.
Tunasema ni asante kwa kuwa umetuongoza.
Amani Mungu wangu.
Ni asante kwa kuwa Baba umefungua njia Baba Jehova.
Ni asante Mungu wangu kwa kutuongoza.
Ni asante kwa sababu umetoa Brayo katika kivuli Baba Jehova.
Ni asante kwa kusimama pamoja nasi.
Baba Jehova, tazama arudisha uhai wake Baba Jehova.
Ni asante ni kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu.
Kivuli chake tumeweza kutoa hapa Jehova.
Wewe ni Mungu mwaminifu.
Tulipotoa kivuli chake hapa Baba Jehova. Baba kaendelea kumuongoza, kaendelea kumzidisha katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu mfalme wa majeshi. Ndio Yesu.
Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Shetani hana uwezo katika jina la Yesu Kristo. Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Alipokuwa amewekwa mahali hapa Baba Jehova, tumemtoa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Wacha akienda hapo Baba Jehova aweze kurejesha uhai wake katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Shetani hataweza katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Baba tazama tunapotoka Baba Jehova, wacha tukaenda hospitalini na tupate kwamba Brayo kama amerudisha hali yake katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Mfalme. Yes, Mungu.
Tutashukuru na tusema ni asante. Ni haya machache tunaomba na kuamini.
Thank you.
Amen. So guys, naogopa hapa. So guys,
Kaa mbali, kaa mbali. Hii bado iko na nguvu. Iko na nguvu za uchawi.
kuja hivi. Tunaenda hosi. Tunaenda tuconfirm kama tutapata juu. Sasa hii hapa tumeona Brayo ametoka, hajatusalimia, hajatuongelesha, alafu akaenda. Sijui tujue ameenda wapi. Lakini tumefanya tukuje hapa ilikuwa tumeambiwa kivuli yake iko hapa. Tumeona kivuli yake. Cha kushangaza kivuli yake ina move bado haiwezi shika. So tunataka tuende mimi na Karo na Brayo wote tuende tuone kama tutampata huko. Unaona? Ama tutafanya tunataka tuone kama amerudisha hali yake ama amepona ama tuone nini imefanyika, sio?